Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa likizo na wengine hongera kwa shughuli mbalimbali ambazo umeendelea nazo kwa wakati na majira kama haya. Ni wasaa mzuri ambao USCFNIT tunawaletea tena vipindi katikati ya likizo ambavyo vitawabariki. Kuna wapakwa mafuta wa Bwana ambao Mungu amewapa neema, watashughulika vizuri kuandaa masomo mazuri na watayaleta kwenu. Wewe endelea kufuatilia chaneli hizi. Kama leo naitwa Clinton Charles, nitakuletea somo zuri hapa kwa ajili ya kukujenga katika roho. Kristo ametupa tumaini la kweli na uzima ili tuweze kujengana vizuri katikati ya maisha yetu, tuweze kwenda sawa sawa. Karibu sana uweze kubarikiwa na somo la leo. Somo letu la leo linakwenda kwa jina la Yusufu wa Ngome. Utanielewa zaidi nitakapoanza kukuelezea hapa. Nikizungumza juu ya swala zima la Yusufu, ni kijana ambaye alikuwa takatifu, aliyekuwa ameishi maisha mazuri yanayompasa mtu mcha Mungu kuyaishi. Na nikizungumzia juu ya swala zima la Yusufu wa Ngome, lengo langu ni moja, nitakupeleka utashuhudia na kuona vizuri. Nataka nikukumbushe kwamba wewe ni mtu ambaye unategemewa sehemu fulani. Kuna ofisi fulani ambayo inategemea uzuri na uchamungu wako ambao utakupa utashi bora kabisa ili uweze kujengeka na kuwatengenezea wengine njia ya kufika mahali fulani. Kuna familia ambayo upo unahitajika kuwa mtu fulani ambaye utazidi kutembea katika nuru ambayo inatakiwa ili uweze kuwa msaada juu ya familia hiyo. Kuna kikundi fulani ambacho kinategemea uwepo wako mzuri ambao utawafanya wapige hatua sehemu moja hadi nyingine. Lakini nje ya hapo pia kuna kundi dogo ambalo unalo, kuna wadogo zako na familia nzima ambayo inakutegemea, inahitaji wewe usimame kwenye nafasi ambayo itakufanya uwe na msaada chanya kwa ajili yao. Nilipozungumzia juu ya swala zima la Yusufu wa Ngome, nitakupeleka kwenye somo ambalo litakuonyesha Yusufu maisha yake. Kuanzia Mwanzo 37 pale utaona maisha halisia ya kijana huyu Yusufu. Kusoma Mwanzo 37 mstari wa kwanza anasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Mstari wa pili anazungumza akisema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Kwa hiyo utaona kabisa Yusufu ni kijana ambaye alikuwa ni mwana wa Yakobo, na Mwanzo 37 mstari wa pili unaanzia akiwa na miaka 17. Sasa lengo langu ni kwamba nimezungumza tangu awali kwamba nikukumbushe kwamba wewe ni mtu wa msingi na wa muhimu ambaye umebeba tumaini la msingi kwa ajili ya watu ambao wanakuangalia au ambao wafahamu leo, lakini kesho watakuwa ni watu ambao itahitajika wewe hatua zako bora ziwatengenezee wao msingi wa kusogea na kuizidi kuishi kweli ya Mungu ambaye tunamtumainia kwa wakati na majira haya. Unaweza ukajiuliza sana kwamba kwa nini nakuletea wewe somo hili, lakini unatakiwa utambue kabisa kwamba kila mtu chini ya jua yupo kwa kusudi la Mungu, na wewe mahali ulipo, iwe ni kiongozi sehemu fulani, iwe ni mtu ambaye haujawa kiongozi lakini una participate au unatoa ushirika wako kwenye sehemu fulani, we ni mtu wa muhimu ambaye una mchango mkubwa sehemu hiyo, na watu wanakutizama kwa namna fulani ambayo ukikaa vizuri, basi wewe utawapa backup na wenyewe watafikia malengo yao, utawapa backup na wenyewe watamjua Mungu zaidi, utawapa backup na wenyewe watasaidika katika sehemu fulani, iwe ni ya kiserikali, iwe ni ya kielimu, iwe ni sehemu nyingine yoyote ambayo unahisi unaweza kuwepo au Mungu amekupa utashi wa kuwepo mahali hapo. Tukiangalia maisha halisia, ninataka nikupitishe pia ili uweze kuelewa. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa uweze kuelewa ni kwamba kuna kitu ndani yako ambacho Mungu ameachilia. Kipo kitu cha msingi ambacho ndani yako Mungu ameachilia. Hakuna ambaye ameumba bure. Ukiulizwa, mara nyingi watu wanaulizana kwamba ni kipi ambacho ni kipaji chako wewe kama mtu ambaye tunaishi pamoja na wewe, lakini unatakiwa ukumbuke unapozungumza kwamba hakuna, si kweli. Kipo kitu cha msingi sana ambacho Mungu ameachilia kwako, hata kama hakionekani kwa macho yetu ya kawaida, lakini bado ndani yako iko thamani sana kubwa ambayo Mungu amekupa na umebeba kwa ajili ya watu fulani ambao wanatakiwa waipige hatua fulani kuelekea sehemu moja ama nyingine. Huyu Yusufu alikuwa anachunga kondoo pamoja na wana wa Zilpa pamoja na wana wa Bilha ambao walikuwa ni watoto wa wake wa baba yake, lakini Akiwa amebeba kusudi la Mungu, akawa anaota na ndoto kabisa kwamba nimeota kwamba miganda yenu inaisujudia miganda yangu. Lakini bado ndugu zake wakawa wamekasirishwa na lile jambo, kwa kuwa kwanza tangu mwanzo alikuwa ni mtoto mzuri ambaye alipendwa sana na baba yake. Kwa hiyo baadaye wakawa wamemchukia kwa sababu alikuwa ni mdogo, lakini akawa anawaambia kwamba yeye atakuwa mtu mkubwa hapo baadaye, atakuwa kiongozi wao hapo baadaye. Sasa nini ambacho kinakuja kutokea huku mbeleni? Tunaona kabisa uhalisia wa Yusufu kuendea pale mahali Mungu alikuwa amemwonyesha kwamba atafika haukuweza kukwama licha ya magumu ambayo yalipitishwa na ndugu zake wenyewe ambao walichukia ule uhalisia wa yeye kuzungumza ukubwa wake mbele yao, wakati wenyewe kiumri walikuwa wanajiona kwamba wenyewe ni wakubwa. Nikataka nikufundishe kitu kimoja mahali hapa kwamba unapoona vita vinainuka juu yako au ndugu zako wanainua vita kwa sababu ya mafanikio yako, usirudi nyuma, usikate tamaa, kwa sababu moja, unapokuwa unaendelea kusonga mbele ili uweze kufanikiwa vizuri, kuna wakati mafanikio yako yatawapa kukereka ndani yao, kwa sababu inawezekana kuna watu wengine ambao waliwatazamia wafike hapo, ikiwa ni wanaowapenda zaidi hawakuweza kufika, lakini Mungu akawa amekupa hiyo neema ya kufika mahali hapo. Kitu ambacho unatakiwa ukitambue katikati ya safari ya mafanikio yote ambayo unakuwa nayo, vita lazima viinuke ili vikurudishe nyuma. Lakini unapochagua njia ya kukata tamaa, utakuwa unakosa vitu viwili vya msingi. Kimoja wapo, kwanza, utakuwa unajikosesha mwenyewe hatima yako nzuri, kwa sababu leo na kesho au siku yoyote ambayo utakuwa hapa duniani, mabaya yoyote yale au kushindwa kokote kule kunaanza na wewe mwenyewe. Kwa maana hii utakuja kuwa baba wa familia, utakuja kuwa mama wa familia. Ukikatishwa tamaa na haya magumu ambayo wanakupitisha watu kwa sababu ya mafanikio mazuri ambayo wako nayo, tambua unawakosesha haki wale wa mbele. Lakini pia hapo hapo kwenye kushindwa, tambua kitu kimoja, utawapa vichwa hawa ambao wako nyuma yako, waliokubali au walioamua kuweza kukurudisha nyuma. Watajisifia kwamba kweli ni yale aliyoyasema kwamba wewe hauwezi kufikia pale ambapo ulikuwa umesema utafikia, au waliona unaelekea. Kwa sababu gani? Umekata tamaa ukaweza kurudi nyuma pale ambapo ulikuwa umetakiwa kufika. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka nikutie moyo, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu amekuweka kwa ajili ya watu fulani. Tambua nafasi yako, iishi nafasi hiyo ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kipindi cha mafanikio ni kipindi ambacho kina vita vingi, lakini wewe unayefanikiwa, tambua ni msaada hata kwa wale pia ambao wanakuwa wanakupiga vita, kwa sababu utakapokuja kufanikiwa baadaye hata wenyewe watahitaji msaada kutoka kwako. Mungu akusaidie ili uweze kutambua hili jambo ambalo ninakueleza mahali hapa, ili uweze kutambua nafasi yako na uweze kuipigania nafasi yako, uilinde ili iweze kufanyaje kukufikisha pale ambapo unatakiwa ufike. Huyu Yusufu tunaendelea tukimuona hapa akiwa anaendelea kupigwa vita nyingi, kupigwa vita nyingi ambazo zilikuwa ni za kumrudisha nyuma. Yusufu baadaye wanaamua kumuuza kabisa. Wanaamua kumuuza kabisa aende Misri. Wakati alikuwa ni mtu ambaye anachunga pamoja nao, alikuwa ni mtoto mzuri kwa baba yake, aliyekuwa anapendwa na baba yake, lakini baadaye wakaona la hasha, wamfanyie ukatili na ubaya ili lile ambalo wamelibeba, lile ambalo wamelitamka mbele yao lisiweze kutimia. Lakini Mungu anaenda pamoja na Yusufu mahali popote anapoenda, kwa sababu Yusufu hakuwa mtii mbele ya baba yake wa kimwili tu, lakini pia baba yake wa kiroho pia alikuwa ameamua kulibeba kusudi ndani, akiwa anajilinda katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya upole, katika hali ya utu wema, ili aweze kufikia kusudi la Mungu ambaye alimuweka akamtunza hadi pale, akiwa anamuonyesha ndoto nzuri za mafanikio yake ambayo atakuja kuwa nayo hapo baadaye. Sasa tunaendelea mbele kuona zaidi kwamba huyu Yusufu alifikia wapi mpaka akazidi kuwa mtu mkubwa sana na kufikia ndoto zake pale mahali ambapo alikuwa anatakiwa kufika. Sasa tunaenda kwenye somo ambalo tunaenda kwenye sehemu nyingine ambayo nitakuelezea mambo kadhaa ambayo Mungu atakupatia pale ambapo utaiishi kweli, au mambo ambayo unatakiwa kuyabeba na kuwa nayo ili kuweza kuwa mtu fulani ambaye utaibeba hatima na utazidi kufikia pale ambapo unatakiwa kufika vizuri. Kitu cha kwanza, jipe kipaumbele. Jifunze kujipa kipaumbele Kwenye mambo kadha wa kadha ambayo yanakuhusu wewe pamoja na wale watu ambao wanakuzunguka, katikati ya fursa ambazo zinatokea sehemu kwa ajili ya maisha yako kusogea, pale ambapo unaona unazimudu na unaweza kuzifanyia kazi. Kitu cha kwanza ambacho nimekuelezea, utaona pale ambapo Yusufu alikuwa anapeleka habari za wenzake walipokuwa anafanya mabaya mbele ya baba yake, lakini pia alipokuwa anajieleza na kuwa huru kwamba mimi ndimi au mimi ndimi nimepewa kibali, ninaoteshwa ndoto hizi kwa sababu Mungu ananipeleka au ananitengeneza kuwa mtu fulani. Ukisoma pale mstari wa pili tulipokuwa tumesoma, sikukusomea hadi mwisho, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Baada ya hapo tunaona Yusufu akafanyaje? Akapendwa na baba yake. Alijipa nafasi mbele za baba yake kuwa huru na kuzidi kutengeneza nafasi yake vizuri kabisa mbele ya baba yake ambaye alikuwa anajua kabisa ni mtu wa msingi ambaye anaweza akamsaidia akafika sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu yote unapokuwepo, jifunze kujipa kipaumbele ili Mungu akuwezeshe ufikie sehemu fulani, ukawe mtu mmoja ambaye utakuwa msaada, mtu ambaye watu watakufahamu na kukuachia nafasi kwa majira mengine yanayokuja ili uweze kutenda na kuzidi kushiriki kwenye mambo kadha wa kadha ambayo yanahitajika wewe uweze kushiriki vizuri, watu wakujue, watu wakuelewe. Unapojipa fursa, unapojipa kipaumbele, basi tambua kabisa watu wanafahamu kilichopo ndani yako na wenyewe wanaweza kufanyaje kukutumia kwa majira na nyakati ambazo zitatakiwa wewe kutumika. Lakini pia kitu kingine ambacho nitakuelezea hapa, omba kibali cha Mungu. Ndugu, unapopita sehemu yoyote jifunze, omba kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndipo kinachokusaidia kukubalika sehemu moja hata nyingine. Takuonyesha vizuri Yusufu akiwa ni mfano wetu mzuri ambaye tunaenda naye tangu mwanzo hadi mwisho. Huyu Yusufu ukisoma habari zake alipouzwa kwenda utumwani, kitu cha kwanza kilichoanza kwa Yusufu, alinunuliwa na Potifa ambaye alikuwa na ukaribu na mfalme. Sababu nini? Kibali cha Mungu kilitembea pamoja na yeye.